Simanzi imegubika kijiji cha Shipalo, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, baada ya mwanamume kudaiwa kumuua mkewe kwa kumpiga na kumnyonga kufuatia mzozo wa kinyumbani.
Na kwingineko, watoto wawili wamezama maji wakati wakiogelea katika mto Kithino katika kaunti ya Tharaka Nithi.
Huu hapa mkusanyiko wa taarifa zaidi.
Inadaiwa mshukiwa kwa jina Jonathan Shikuku alianza ugomvi na mkewe Faith Nanzala mwenye umri wa miaka 31, mama ya watoto wawili, baada ya kuoa mke wa pili na kumtaka marehemu kutoka nyumbani. Mzozo wa wawili hao umetokota kwa miaka 2, ikisemekana wameishi maisha ya vita kila mara, majirani wakimlimbikizia kidole cha lawama mama mkwe, wakidai hakuhusika kutafuta suluhu. Kulingana na majirani walioshuhudia ugomvi huo mara kwa mara, wanasema marehemu amekuwa akivumilia maisha hayo kwa muda mrefu.
Alikuwa analia machozi ya hasira ya maneno ambayo anasikia na kichapa ambacho alikuwa amepokea. Ningelijua mwenzangu analia machozi ya kifo, ningeamua pia na mimi kukufa, niingie katika nyumba ya Faith.
Kufuatia mauaji hayo, wazee wametoa wito kwa wanandoa kusuluhisha mizozo ya kinyumbani kupitia wazee na viongozi wa kidini badala ya kuchukua sheria mikononi.
Kama kuna shida kwa nyumba, tuko na nyumba kumi, tuko na Hassan Chief, ofisi zetu ziko huru. Hakuna haja kuvumilia kwa ndoa kama kuna shida. Heri hata kama ndoa imekushinda, uamue kurudi kwenu.
Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika makafani ya Webuye huku mshukiwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Malava uchunguzi unapoanzishwa. Na viongozi kutoka Turkana wanaitaka serikali kuongeza walinda usalama na kuimarisha barabara mbovu ili kukabiliana na matukio mara kwa mara ya uvamizi. Viongozi hao walisema hayo wakati wa mazishi ya mmoja wa maafisa wa usalama waliouawa majuma 2 yaliyopita huko Turkana. Mary Kanyaman ni miongoni mwa maafisa wa GSU waliouawa na majangili wakati wa operesheni ya kusaka mifugo waliokuwa wameibwa. Viongozi waliohudhuria mazishi yake wameiomba serikali kuimarisha usalama katika maeneo yaliyokumbwa na mashambulio ya mara kwa mara.
Serikali hawajawahi shughulika. Hii ya juzi inaongelewa kwa sababu askari wa uniform walihusika.
Mimi nataka tuweke amani katika mipaka yetu, lakini if there is one leader in Kenya who says ati kazi yake kupush watu kupigana 24/7.
Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.